Habari, habari watoto wazuri. Imefika muda wa kuhadithia hadithi, na hadithi hiyo ni kuhusu sungura na fisi wanapanda mimea. Kwa hiyo hadithi hadithi tamukolea, panya mdaku aliiba nyama jikoni, polisi akaja akamchapa chapa chapa. Hapo zamani za kale, sungura na fisi walikuwa marafiki wazuri wa chanda na pete. Sungura alimwambia fisi, "Ningependa tulime pamoja." Na sungura alionelea wapande mahindi na wagaiwe majukumu. Sungura alivyokuwa mjanja alimwambia fisi, "Kazi yangu ni ngumu sana na kazi hiyo ni kufukuza ndege." Fisi alivyokuwa mjinga alikubali kulima shamba peke yake. Wakati fisi aling'oa magugu, sungura aliketi chini akiimba. Mahindi yalipokuwa tayari kuvunwa, sungura alifurahi kuwafukuza ndege. Sungura alisema, "Nitavuna yaliyo juu na wewe utavuna yaliyo chini." Sungura alivuna mahindi yote akayahifadhi, na fisi alikuta mizizi tupu chini ya udongo. Fisi aligundua kwamba alikuwa amedanganywa na rafiki yake sungura mjanja. Kwa hiyo akakasirika sana. Ulipofika wakati mwingine walipanda tena viazi, na fisi alivyokuwa na tamaa na ujinga akasema, "Nitavuna yaliyo juu na wewe utavuna yaliyo chini." Wakakubaliana na kufanya kazi pamoja shambani, huku wakiimba wimbo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ulipofika wakati wa kuvuna, fisi alivuna majani ya viazi pekee na sungura akavuna viazi vingi vikubwa vilivyonawiri na akahifadhi. Fisi alipoona hivyo alikasirika sana, alijawa na hasira, akaanza kumkimbiza sungura kwa kasi ili aweze kulipiza kisasi, na urafiki wao papo hapo ukaisha.